Toa nikajinyima na nimefika hapa nilipofika. Mimi nitaendelea nikusapoti watu mbalimbali nikiwa katika nafasi yangu ya wanaharakati huru, na leo nimekuja hapa katika ujasiriamali au kina mama, nitawasapoti mchango wangu, nitatoa pesa keshi mbele ya mgeni rasmi. Yote kwa yote, nadhani namshukuru Mungu kwa hatua alionifikisha mimi Bihimba Nasoro Mpaya, ni kijana mtaani, kwa kufikia hatua ya kuletewa na mimi barua za mwaliko katika watu wa jimbo la Ukonga, katika watu wa kata ya Kivule, mtaa wa Kivule. Manake na mimi nimekuwa mtu katika watu. Manake paka unapewa barua mwaliko na wewe unathaminika ndani ya jamii. Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Watu una tofauti nyingi. Kuna harakati kazi yao wenyewe ni kuikosoa serikali na kusema sema tu. Mimi wanaharakati wangu huko tofauti. Mimi wanaharakati wangu na kusaidia jamii. Wanaharakati wa kusaidia jamii nimejifunza kwa Martin Luther King, yule mpambanaji alikuwa katika nchi ya Marekani. Alikuwa anafanya harakati za kutoa misaada, alikuwa afanya harakati za kuboboja boboja kwa midomo. Mimi nimetenga pesa kwa niaba ya kusaidia jamii na nitasaidia kwa sababu natoa pesa zangu, sio fisadi mimi. Mimi nimesaidia sehemu nyingi. Mfano mzuri katika shule yangu, shule ya msingi Serengeti, mimi ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti. Watoto waliomaliza pale walikuwa watoto zaidi ya 476. Waliomaliza darasa la saba kwenda kidato cha kwanza. Mimi nadhani kuna watoto zaidi ya 7 walikosa uniform, walikosa sare, walikosa mabegi, walikosa madaftari. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya niliwapa sare hao wanafunzi wote. Tunakwenda haraka haraka katika shule ya Bujuma Sekondari walikuwa na ujenzi wa fence. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimeshawakabidhi mifuko ya saruji mifuko 40 na tofali 500. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimewakabidhi Kivule Sekondari wana ujenzi wa fence, nimewakabidhi mifuko 10 na tofali 500 kwa shule hiyo. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Serengeti nimewakabidhi shule ya Serengeti photocopy mashine na kompyuta zenye thamani ya zaidi ya milioni 1.500. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya kwa sasa naongea, ninajenga msikiti upo katika kata ya Chanika. Msikiti unaweza kuingia waumini zaidi ya 500 kupitia pesa zangu mwenyewe mfukoni, kupitia hela yangu mwenyewe. Mimi Bihimba Nasoro Mpaya nimejenga madrasa ya watoto wa dini ya Kiislamu katika kata ya Chanika. Bihimba Nasoro Mpaya ukimwongelea unamwongelea ni mtu wa tofauti, lakini ukimuona ni mtu wa kawaida, naishi maisha ya nomo, sababu mimi sio fisadi. Mimi na hela yangu ipo kihalali, iko straight forward, inajulikana, inatambulika. Ni hilo tu. Kwa Ramadhani juzi tu nyumbani kwangu Bihimba Nasoro Mpaya nimewapatia sadaka ya iftari wakina mama wajane na kina mama wenye matatizo ya viungo vivilema zaidi ya kina mama 150. Nimewapatia mchele, nimewapatia tambi, nimewapatia na maharage. Vitu hivyo haraka haraka nimekadiria zaidi ya milioni 1.7. Tukio lilifanyika nyumbani kwangu kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Zaidi ya kina mama 150 wamepata chakula.